Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imewakumbusha viongozi wa Shirika la Posta Tanzania kusimamia uwajibikaji wa viongozi na watumishi wa kada zote ndani ya shirika kwa kujenga nidhamu ya kazi, kujituma, kuheshimu kanuni na taratibu, kuongeza ubunifu na kufanya kazi kwa tija kwa manufaa ya jamii na taifa kwa ujumla.
Akisoma hotuba kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa wakati wa ufunguzi wa mkutano wa Baraza Kuu la Wafanyakazi wa shirika hilo, Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Edwin Ngonyani amesema lazima wabadilishe mitazamo ya wafanyakazi ili waondokane na uendeshaji shughuli kwa mazoea. Naibu Waziri Ngonyani ametilia mkazo maelekezo yaliyotolewa na bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo kwa viongozi kuhakikisha ngazi zote za uongozi na usimamizi zinaingia mikataba ya kiutendaji ikiweka bayana vigezo na viashiria vya utendaji ambavyo vitatokana na dira, vipaumbele na malengo ya shirika yaliyomo katika mpango mkakati na maendeleo ya bajeti.
Mtandao huu wa kimataifa utumike kama fursa ya kuboresha na kupanua huduma za biashara za ndani na nje kwa kiwango cha kimataifa. Kwa ujumla, juhudi zenu zilenge kuifanya Tanzania kuwa kinara wa huduma bora za mawasiliano ya posta katika ukanda huu wa Afrika na pia kuwawezesha Watanzania kuwa washiriki na raia kamilifu wa dunia.
Tumejitahidi kwa kiasi kama tulivyoeleza kwamba sasa mikoa kadhaa iko automated, ofisi kadhaa ziko automated, lakini lengo sasa ni kwenda mbele zaidi, kwa sababu tukisha automate vitu vingi, maana yake ni kwamba kwa sasa inatakiwa vitu vingi viwe kwa njia ya mtandao.
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la Posta Tanzania amebainisha kuwa shirika hilo lina mtandao mpana hapa nchini ikiwa limefanikiwa kufungua ofisi 400. Kazi kubwa iliyopo ni wafanyakazi kujituma kuendana na mabadiliko ya teknolojia.
Mambo kwanza, wanazungumzia bajeti, kupitisha bajeti, lakini vile wanazungumzia utendaji na fursa mbalimbali ambazo posta inaziangalia inaweza kaingia. Sasa hivi kama unavyosema mtandao ama utandawazi, sasa sayansi inakwenda kwa kasi sana. Posta haiwezi kabaki pale pale.
Faraja Kiongole, Dar es Salaam.